Kwenye maisha, kitu cha kwanza, epuka kukata tamaa. Usikate tamaa kwenye maisha yako wewe. Yaani unakata tamaa wewe umekuwa nani? Yaani mtu aliyefariki ndo anatakiwa, yaani ndo muda wake umeisha. Umeona hapa? Hapa mimi niko zangu posta. Usikate tamaa kwenye maisha yako yoyote yale. Yaani fanya juhudi, pambana, ila usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Si umenielewa? Pambana wewe.
Family.
Family. Feli. Waibu utaona wewe. Kwa kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha wanangu hawakati tamaa. Alafu ni wapambanaji sana.
Sawa.
Oa hiyo noma.
Yes.
Alafu watu hawaamini, unaona?
Fanya kwa chini hapo. Tuko na mwanetu katutembelea leo, wazee wa Feri, MPALIANDA, huyu msanii wa Bongo Movie. Umeona bwana? Wadau kibao wanamjua. Ila leo katembelea washikaji zake wa Feri, na sisi tumemkaribisha.
Kabisa.
Sisi ndio wazee wa Feri. Hapo umekutana na Kapteni Kingi Madevu. Hapa kuna Kapteni Kingi Nyerere. Hapa kuna Steve Nyerere. Ila sio mwigizaji ila jina wake. Au unaweza kumuita Steve Jose Mukwala.
Kabisa.
Kwa sisi wazee wa Feri hapa.
Oa, jambo lingine ndugu zangu, hawa watu wote wa Feri nimekuja kuwatembelea mimi kama msanii, lakini nawaachia jambo moja. Adui wa kwanza kwenye maisha yako ni yule ambaye anafanya juhudi wewe ukate tamaa. Kwa ni adui namba hii, usikubali kumpa ushindi adui yako. Ina maana ukifanyiwa fitina na mtu, jitahidi sana upambane na ile fitina ili ufaulu, kwa sababu ukifeli tu umempa ushindi adui yako.
Huyu mwanetu kaja kutuhofu, huyu msanii Sala, sala, sala.
Ya, chukua koti, chukua koti. Ya. Saluti sana. Ya. Mpaliana mjeshi kasoro gwanda, nusu mtu, nusu mzima. Katika kuendelea kufanya juhudi ili mradi tusikatishane tamaa. Nimefika mpaka Feri. Nimefika mpaka Feri kuongea na wanangu. Lengo ni kupeana motisha juu ya kudhibiti wale watu ambao wanakatishana tamaa. Basi
Ngumi jiwe, ngumi jiwe, au sio? Yeah.
Wajanja, unajua vipi?
Oa. Oe.
Mtu wa kwanza kwenye maisha yako ambaye ni adui namba moja ni yule ambaye anafanya juhudi ya kukurudisha nyuma.
Eh. Eh. Sure.
Adui namba moja kwenye maisha yako ndio anafanya juhudi ya kukurudisha nyuma.
Sure. Sure. Sure mwanangu. Wa respect.
Oa, tuko na mwanetu hapo
Yeah.
Kabisa, hatuchoki.
tunamuona.
Yeah.
Kama unavyojua.
4-5.
Oa hizo hapo.
4-5.
Oa swali jambo moja tu
4-5.
Ndio.
niwaelekeze.
Yeah.
4-5.
Oa mtu yoyote yule ambaye anafanya juhudi ya wewe kukurudisha nyuma, wa adui namba hii
Yeah. Yeah. Yeah.
Namba moja.
Moja.
namba moja hiyo.
Macho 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 sana.
Kama Simba
Kama kawaida.
Oa wanangu wapi hapa hivi?
Nakubali oa. Hapa mnazi.
Oa Mnazi Mmoja na wanangu hapa.
Mnazi mmoja, tunajua tuko mnazi.
Familia zangu we.
Oa.
Nyie si mnapambana.
Ya, tunapambana maisha kweli.
Adui wa kwanza kwenye maisha unamjua?
Ya watu
Mtu ambaye anafanya juhudi kukwamisha kwenye maisha yako ili usiende mbele. Huyo adui namba ngapi?
ya. Pamoja.
Namba hii. Oa sauti, tuchoe kupambana, tuchoe kupambana.
Oa. Ya, maisha kweli mwenetu.
Hapa wapi mwanangu, elekeza?
Mnazi mmoja hapa.
Wapi?
Mnazi mmoja moja hiyo hapo.
Oa hii Mnazi Mmoja.
Ah, mnazi mmoja, saluti mwenetu.
Saluti. Oa saluti sana, saluti sana. Ya. Oa niko na familia yangu kabisa hiyo.
Mkalianda, Mkalianda.
Oa.
Chini.
Oa Lumumba, oa waelekezeni kwanza.
Lodi Lumumba hapa, toa namba zako.
Hii mwanangu Keiko hiyo mwanangu.
Yeah.
Kunjani mketo.
Kunjani, kunjani.
Ya.
Mketo.
Hapa sio polini, hapa tauni kabisa.
Hapa tauni.
Lumumba hiyo baba. Watoto wa mjini kabisa hao. Watoto wa kati tauni.
Watoto wa Lumumba.
Hapo hawachoki kupambana kabisa.
Watoto wa Lumumba.
Watoto watoto ya kabisa.
Watoto wa Lumumba. Watoto wa Lumumba. Watu wachafu. Anaongea dogo noma hapa.
Dogo noma.
Wanoma, wanoma, wanoma.
Oa noma huyo.
Oh, hatari sana njoo.
Saluti sana.
Saluti, saluti.
Wewe twende naye. Twende naye.
Huyu ndo wanoma, ndio kuchafua.
Oa noma huyo.
Ndio kuchafua hapo.
Huyo huyo hapo.
Wanoma hapo babake. Wa, leteni gari beiche.
Oa huyo hapo. Oa huyo hapo.
Wa, huyu wanoma huyu. Wa, hatari hatari mchakamko.
Ya kabisa.
Oa noma sana, noma kanja.
Waelekeze ajira yako mwanangu, noma kupiga nini?
Noma kanja. Oa mabosi njoni, huu ndo wa noma, mzee wa kumaliza.
Wapeni kazi wanangu, mzee wa noma kumaliza.
Hii hapa, hii hapa.
Unaona? Oya gari hata kama jinsi ilivyo mwanangu.
Hii hapa, hii hapa. Oa East Africa sasa yenyewe tunaingia huko.
Kabisa. Oa salute. Ukiona wewe umeshiba ujue kuna mtu amelala njaa. Nikiona umelala njaa ujue kuna mtu ameshiba. Ogopa sana mtu ambaye anakukatisha tamaa kwenye maisha yako, huyo pigana naye sana huyo. Usikubali kabisa ukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Ya ndo lengo na dhumuni la kuja Kariakoo ndani ya jiji town kabisa. Malengo na madhumuni ndo hayo. Wala ni jeshi kasoro Gwanda, nusu mtu nusu mzima. Lengo ni moja tu kwenye maisha mwanangu. Ukiona mtu yoyote anavuta bangi, anakula unga, anakula pombe, wao usimtuhumu haraka haraka, hebu fuatilia kwanza. Lakini washauri kitu, kata tamaa kwenye maisha, usikimbilie kunywa pombe, kuvuta bangi au kula unga. Tambua kabisa kila jambo kwenye maisha ina sababu. Pambana, usikate tamaa, usikubali kukata tamaa kabisa. Oa, familia yangu kabisa. Oa, nipo Kariakoo hapa. Lengo wote wanangu hawa.
Oa, familia. Oa.
Oa, kama kawa, amani.
Familia. Amani.
Saluti sana.
Sana kaka.
45 au 25.
45.
Saluti sana.
Nani anapinga?
Wewe nani anapinga?
Hakuna.
Haya, saluti. Poa, asante bwana. Kariakoo, lengo na dhumuni. Yaani mtu yoyote ambaye umekata tamaa kwenye maisha, kuna watu wengi sana wameingia kwenye vilevi, kuvuta bangi, kunywa pombe, kula unga, kwa sababu kuna watu ambao wamekatisha tamaa. Oa, kwenye maisha yako usikubali kabisa kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Oya, pambana mwanangu, ipo siku, one day yes. One day yes. Kimbilie kuvuta unga wala kuvuta bangi wala usikimbilie kunywa pombe. Maisha yapo tu. Mpalianda Mjeshi Kasoro Gwanda. Oa, nipo K4 Kariakoo aka jiji ndani ya Kariakoo. Kariakoo, lengo na dhumuni kutafuta wale watu ambao wamekata tamaa, waliokatishwa tamaa, watu ambao wameamua kupiga vilevi na mabange na kuacha kutafuta riziki katika njia za halali. Nipo Kariakoo katikati. Lengo na dhumuni sio kujifurahisha. Namna gani tuwape furaha ambao wamekata tamaa kwenye maisha, watu ambao wameamua kuvuta bange, kutumia unga, kunywa pombe. Lengo ni kuwatafuta kule aliko, kisha nizungumze nao. Ya, ndio malengo na madhumuni yangu ya kuja Kariakoo katikati ya jiji. Lengo ni kutafuta wale waliokata tamaa na kuwapa support na jinsi gani tuweze kuwashauri waweze kutoka kwenye hali yao ya kukata tamaa.
Na mimi niwepo sasa wanangu nyie tu.
Nipo Kariakoo. Nipo Kariakoo katika harakati za kuendelea kutafuta namna gani tuweze kuleta furaha kwa watu ambao wengine hawana furaha. Lengo ni kupata support na kupambania.